Nite Jijolino Starlins aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Hii ni Mauzo Classic TV na leo nayo exclusive interview na Single Mother, msanii ambaye anafanya vizuri tena ni modo. Single Mother, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa?
I got you.
Mambo yanaenda?
Yeah.
Ehe. E bane, tumeona kwamba umefanya ngoma nyingi na wasanii mbalimbali akiwemo Follow Bugatti, eh? Kipi kilikuvutia kwa mara ya kwanza kabisa ukatamani kufanya ngoma na Follow?
Ni vitu vingi tu. Haswa bosi wangu ndo alinitamani mimi kuimba na Follow. Yeah. Kama na bosi wangu ndo alinipa mchongo kupiga na Follow, nikaenda kumtafuta, nikaongea naye, mambo akaenda kama hayo, tukarekodi, ila video bado.
Kipi kimekwamisha video mpaka sasa?
Ilikuwa ni mwezi wa pili, sijui tarehe ngapi, tarehe 14 ndio ilikuwa napangilia kutoa ngoma yangu, kwa maana ilikuwa inaendana kabisa na Valentine Day.
Okay.
Yeah, inaendana. Kwa hivyo ikachukulia, nikaenda kumuita Follow, nikakuta changamoto ni nyingi. Follow naye alikuwa anafanya kazi yake na mke wake. So siku yangu hivyo ilirudi nyuma mpaka leo. Sijawahi kufanya tena ngoma. Sijawahi kushoot hiyo.
Kipi kinakukera kwenye tasnia nzima ya mziki hapa kwetu Nyarugusu?
Ni vingi tu. Ni vingi.
Kama?
Ni vingi.
Kama?
Nikitaja simalizi.
We taje bwana.
Kwanza kitu cha kwanza ni kile wasanii si wenyewe tunazaliana. Yeah, kitu hicho kinanikera sana. Bado upo wa chini ndo wale wa juu wanakuona wewe ni mtu mshamba usiojua chochote, na hivyo so Napata hasira sana.
Sio poa.
Sio poa.
Kitu gani hujawahi kukipenda kabisa kwenye maisha yako?
Ni vingi bro. Ni vingi.
Kama?
Sana. Nikianza kutaja hapa simalizi.
We nitajie, afu taja baadhi ya vitu ambavyo we vinakufanya kabisa usijisikie kwenye vile vingi.
Kwanza ni mapenzi. Yeah, mapenzi. Yananichanganya, siyapendi. Pili ni nyie wanaume nyie, tena tena narudia wewe mapenzi, nyie wanaume. Nachukia sana. Basi tu.
Eh bana, Single Mother anakuambia kwamba nyie wanaume ambao ndo sisi tunazingua, alafu mapenzi pia yanamchanganya. Tutakwenda kujua nini kinachomchanganya kwenye mapenzi na mambo mengine. Bado tunaendelea. Hii ni Mauzo Classic TV. Eh bana, kitu gani kinakuchanganya wewe kwenye mapenzi?
Kwenye mapenzi naweza nikasema hapo nyuma niliwahi kupenda mtu, mtoto wa mama mkwe nilimpenda sana. So sikujua kama ukipenda unaweza ukaumia, sikuweza kujua, niliweka tu kupenda mbele. So mambo kama nayo ilikuja kufika siku nikajua sasa kumbe mapenzi yanaumiza. Niliumia sana na mapenzi. Na hicho kitu sikitaki kwenye ulimwengu.
Kwa hiyo ilikuwa ni mapenzi yako ya kwanza kabisa au ndo mapenzi yako ambao tuseme umeshawahi kuwa date watu afu ikafikia kwamba umempenda tu huyo?
Nilikuwa na wengine. Badala yake nilikuwa na wengine. Sasa hao wengine tu usema nilikuwa bado sijaanza kupenda, nilikuwa na challenge. Nilikuwa bado sijapenda. Kuna mtoto wa mtu nikatokea kumpenda, nilimpa moyo wangu tu wote. Nilimpenda. Lakini acha we, acha nisiongelee.
Kwenye mziki wa sasa hivi, nyie kama wasanii, wewe kama msanii Single Mother, ni changamoto zipi unazipitia kwenye mziki wako ambao wewe unaufanya?
Kwenye mziki hamna changamoto na kuna changamoto. Naweza nikasema hamna changamoto. Kwa nini? Kwa maana napiga zoezi vizuri, naingia studio vizuri, namaliza. Na posti, nafanya nini kazi zangu. Naona hamna changamoto, japokuwa comment nazo. Lakini ndio hivyo tu.
Unawaambia nini madada ambao wanataka kuingia kwenye music kama wewe lakini wanakuwa na zile cash cash?
Niwakaribishe tu maana hamna miba. Kama tunavyosema hospitali hakuna miba. Na huku kwenye mziki hakuna miba. Wakaribie tu waanze tu kufanya kama kawaida kama tunavyofanya na sisi.
Okay. Ili jina Single Mother lilitokana na kitu gani hasa? Wewe ukapenda kujiita Single Mother?
Hapo bro. Ndio maana mapenzi mimi siyataki. Kwa sababu ya nini? Niliwahi kumpenda mtoto wa mtu na akanipenda.
Ila ilivyofika kati nilivyobahatika kupata ujauzito. Niseme ni bahati. Nilivyobahatika kupata ujauzito nilimpa taarifa. Nilivyompa taarifa mwenzangu akabadilika. So alivyobadilika, ila alibadilika mwisho wa siku tu nilienda nyumbani kwao nikakaa nikajifungua vizuri. Mungu si Asmani akatoka akaenda Marekani huko kwetu USA. Yeah, Akaenda Mambele.
Mambele.
Kawaida. Yeye kwenda huko ambapo yakawa kama na hayo tu. Hey, baba la baba ndo yupo huko, mimi nipo huko. Na ndo maana nitokea kujiita single mother. So ndo hivyo tu.
Kipi kinakupendeza kwenye mziki? Kipi kilikuvutia wewe mpaka ukafanya mziki huu ambao unaufanya leo?
Mi kwanza mziki nilianza kupenda toka nikiwa mdogo. Yeah, nilianza kupenda ila nilikuwa sijajua kama kunaweza kuwa makamera au kuna mastudio nini, nilikuwa bado sijajua.
Sawa.
Yeah, nilianza kupenda sana toka nikiwa mdogo. Hata nikienda shule mama unakuta ananipata hela. Basi ingia shule leo. Nachukua hizo hela, nachukua na mavazi naweka kwenye begi la shule, napita zangu hivi, naanza enda kukaa zangu vichakani huko, naanza kuimba, nacheza. Mambo yakaenda kama na hayo tu hivyo, nikapendelea sana mziki.
Sawa.
Yeah.
Kitu gani kinakukera kwenye maisha yako wewe kama msanii na single mother?
Hapo sijui. Sijui niseme nini. Ila ni vingi tu, kuna sababu mbalimbali zinatokea. Unakuta na kereko, unakuta sio kereka, hivyo hivyo. Mambo kama na hayo tu.
Ni mtu gani aliwahi kukuudhi kwenye maisha yako mpaka ukasema huyu amevuka mipaka?
Hey, hapo sasa. Alioniuzi mimi ni dadangu. Baba huyu ila mama tofauti.
Mmoja.
Aliniuzi sana mpaka nikasema huyu mtu da sijui. Aliniuzi sana. Yeah.
Kitu gani kilitokea?
Ilikuwa katika harakati nilikuwa na marafiki zangu wa nne. Nilikuwa marafiki wa nne. Acha tu niwataje majina. Nilikuwa na Rina Queen, Nandi wa Kempu, Mwasiti Baby pamoja na mimi ndio single mother, ndio tupo wanne.
Sawa.
Ya, tulikuwa hapo. Tulikuwa tunaenda kwa msengezana wangu, tunaenda kumtembelea, tunarudi. Ile kwenda kumtembelea, kumbe Rina Queen, mimi nilikuwa sijui chochote la. Rina Queen akaingia kwenye mahusiano na msengezana wangu, na msengezana wangu alikuwa na mke wake na watoto wawili.
Wawili.
Ya, alivyoingia kwenye mahusiano na huyo, wakaendelea na huyo msengezana wangu, mwisho wa siku ikaja ikatokea mimba. Na unajua mimba ikitokea wewe, kila mtu anajua.
Hairudi nyuma.
Yaani inaenda mbele. Sasa alipopata ujauzito alikuja kuniambia. Mimi nilikuwa najua washikaji zake wa huko Mambele huko, lakini nilikuwa sijui msengezana wangu kama anatoka naye. Ilikuwa tu ni yule shangazi shangazi, tunafika anatupikia tunakula. So mke wake alimind sana na akanipa nanili kipaumbele kuwa mimi ndo nilipanga triki ili rafiki yangu apendane na mume wake. Hicho kitu sijapenda.
Sawa.
Sijapenda anavyonipelekea hizo taarifa, maana mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu chochote.
Chochote. Sawa.
Hivyo alimind mpaka yeye naye pia safari yake ikatimia, akakwenda Marekani. Alivyofika Marekani akaanza kunichafulia jina kwa ndugu zangu, sijui mimi ndo nilifanya mume wake apendane na rafiki yangu. So hicho kitu mimi sijafurahia, na dadangu naye akaingilika na yale maneno, akaenda upande wake. Hapa mwenzake amejifungua majuzi kati hapa hivi.
Sawa.
Nilienda kuomba msaada kwa dadangu, nikamwambia dada, mwelekezi wako kajifungua sijui nini. Alitoa maneno machafu ambayo mimi sijayapenda na sitoka nije niyapende. So niliumia sana, nikarudi nyumbani. Nahisi tulibebana kwanza sana mimi na dadangu kwenye simu. Nikarudi nyumbani, nikaja nikankanya mama, nikamwambia mama, sitaki hata siku moja itokee dadangu alete simu hapa uongee naye au vipi aje kuongelea kuhusiana na mimi. Sitaki. Na mtu akileta simu hapa nipo ridhaa nivunje hiyo simu. So mama naye alinielewa katika njia hiyo, tukakaa. Mambo kama nayo ikaendelea, maisha yakaendelea, nikaenda mpaka nikaingia kwenye gharama kubwa hivyo, mzazi mwenyewe akatoka, nilifurahi, alitoka vizuri. Na mtoto bado yupo vizuri na wanaendelea vizuri kwa sasa hivi.
Sawa.
Yeah.
Ni nyimbo gani kwenye nyimbo zako zote unaikubali sana?
Ngoma zangu nazikubali zote.
Zote?
Zote nazikubali.
Sijaona ambayo ni boronga.
Aha. E bana, Single Mother anakuambia kwamba kitu ambacho kimemkera kwenye maisha yake ni ile dada kusikiliza maneno ya watu wengine, na pia kitu kikubwa, bora mtu akuchafulie nguo asikuchafulie jina, because jina ndo inabeba kila kitu kukuhusu wewe. Bado anapiga story na single mother. E bana, baada ya hilo tukio la dada kuwa kwamba nani wifi yako mtoto wa msengeza nani Msengezana wako mwanamke anakuchafulia jina, wewe ulijisikiaje?
Msengezana wangu. Ah, nijisikia vibaya na nikankanya, nikamwambia nikome kama alivyokoma maziwa mama yake. So mi siwezi nikabishana naye. Kwanza tukienda kiumri, naweza nikasema yeye ni mkubwa lakini bado hajanifikia. Kwa brandi nilionayo, kwa nili ardhi nilionayo, kwa familia yangu hajanifikia kwa chochote. So naweza nikasema yeye akae kwa kutulia, mume bado yupo Afrika na yeye yupo huko, na mume kesho kesho kutwa atampa mwingine msichana mimba. Atasema tena mimi ndo nimenanili, mimi ndo ninaenda kuunganisha. Yule ni mwanaume bwana, asiendelee kumbania bania mtoto wangu hivyo. Yeah.
Nauliza swali la kizushi kidogo. Mwisho wewe kutumia kondomu ilikuwa ni lini?
Eh, babangu. Acha we, sijawahi.
Ah?
Sijawahi.
Ah, mwisho wewe kupima HIV ukimwi ilikuwa mwezi gani?
Hivyo kwa mjamzito. Yeah, ndo nipima hivyo hivyo na sijaonekana chochote. Na sidhani kama naweza nikapata ukimwi. Yeah.
Mwanaume mrefu mwenye mbavu na mwanaume mwembamba wa kawaida, design yako ni ipi?
Hey, baba we, acha we, najua design ya mume wangu basi. Sijui ya mwingine.
Niibie siri.
Ah, nakuibia siri, sijui mwingine, najua tu mume wangu, aliyekuwa mume wangu. Ndio najua basi. Sijui mwingine.
Aina gani ya mwanaume wewe huwezi kupendana naye?
Naye wapo wengi tu na maana nisema mapenzi siyataki na sitaki hata mwanaume yoyote yule kwenye maisha yangu. I'm single mother.
I'm single mother.
Yeah.
Mashabiki zako wangependa kusikia kidogo sauti yako ukiwapa cheche kupitia Mozo Classic TV. Ningeomba utuimbie kidogo.
Wow. Ah, ninachotaka baba. Oh, sorry. Acha. Acha nende. Ay, ni uzushi pia bana, acha.
Ah, bwana wewe tuimbie, tuimbie, tuimbie.
Usingoma na uacha leo nimempata mwamba. Huyu kijana ananipa nachokitaka. Ana bodi kali huyu, kifuani yani chake gita. Akifaka mia show mimi wenzenu naishia kuguna yani
Ala.
Baby we acha.
Ebana, hii ni Mozo Classic TV. Napiga story na single mother, beautiful face, beautiful voice. Ni mwanamke ambaye anafanya vizuri. Uhakika ni kwamba anajituma, anapenda support yako, anapenda support yetu ili aweze kufika sehemu ambao ndoto zake zinatakiwa zifike. Naitwa Jijoleno Star Aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Hii ni Mozo Classic TV. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa hapa Mozo Classic TV. Chao. Asante kwa muda wako.